Karibu sana wandugu watazamaji wa Tanganyika TV. Na leo tuna mgeni kwenye studio zetu atajitambulisha. Karibu. Unaitwa nani?
Najulikana kwa jina la Vay Money. Mwimbaji kutoka Brisbane, Australia.
Maisha yakoje Brisbane?
Maisha ni mazuri, seme tu like joto, yani kukikuwa joto ni joto sana, baridi baridi sana. Ila ni sehemu nzuri kuishi.
Majuzi tulisikia kuna mafuriko sana Brisbane.
Yeah.
Sasa hivi hali inaendeleaje?
Tunashukuru Mungu sisi hatukuathirika.
Okay.
Lakini mafuriko yalikuwa kwa sababu kazi hatukuenda.
Okay.
Mambo yalisimama ila yeah, tunashukuru Mungu.
Safi sana. Safi sana. Okay. Vipi safari yako ya muziki? Ulianzaanzaje muziki mpaka ukafika stage ambayo uko sasa hivi?
Mi nilianza muziki, nilianza kwanza kuimba kwaya kanisani.
Okay.
Nilikuwa naimba kwaya, nilikuwa mdogo sana like miaka 7 ama 6. Alafu nikaja tu nikabadilisha. Ndio sasa hivi nafanya secular.
Secular music.
Yeah.
Okay. Na kitu gani ambacho kilisema mpaka uache kuimbia Mungu ukaamua kuanza imba secular music?
Sio kama niliacha kuimbia Mungu kwa sababu bado mimi bado naimba kanisani. Kusema tu kwa like muziki kama muziki nafanya tu secular sababu watu ambao sana na like na look after like na look up to wanafanya secular. So ndo ambao walini inspire mimi mpaka nianze kufanya music, nianze kufanya music video, you know. Ndo maana.
Vipi nyumbani kwenu ni Wakristo au?
Yeah, Wakristo, naenda kanisa, wachungaji pia.
Okay, na wazazi walikuchukulia aje kipindi ulipochukua decision na kusema kama mimi naachana na muziki wa gospel naanza imba secular music? Wazazi walikuchukulia aje?
Siwezi sema kwamba ilikuwa rahisi, sio rahisi kutoka kwenye familia ya Kikristo afu ufanye tu secular, lakini muda ulivyopita wakaanza tu kunisupport sababu mzazi lazima asupport kitu ambacho mtoto wake anapenda.
Okay.
So yeah, wakaanza tu kunisupport afterwards.
Okay, recently kuna video ambayo kuna wimbo ambao ulishirikisha wa vijana kutoka Tanzania. Wimbo mzuri sana, mtauona kwenye screen zetu.
Wakabana penzi liveleta siku ambao tukalipana na wajumbe wakatupitisha, si tunaendana. Vaimane we umenija chunga wajuba wasije wakamega tanikifa ntafufuka like mejaja mindo jua wendo mwezi ushanimezaga.
Ilikuwa kuwaje mpaka ukapata zile connection kutumika na wale nani na wale wasanii?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu sio jambo dogo. Nilipata connection, nikapata bosi ambaye ni bosi wangu wa sasa hivi.
Okay.
Anaishi huko Tanzania, anaitwa Chuma. Kwa hivyo ndo akawa ananisimamia, tuseme ananisimamia kwenye kazi zangu. Na ikakuwa rahisi yeye kuongea na mabantu, ndo akawa ametuconnect, tukaongea, tukafanya kazi mpaka tukafanya video na tukatoa ngoma.
Na video ilikuwa nzuri sana, ilikuwa quality nzuri sana ya kisasa.
Yeah.
Na ilikuwaje tu ukafanya video na ulienda Afrika ama ulifanyia hapa hapa na wao wakafanyia kule Afrika? Ilikuwa kwaje tu process ya music video?
Na video nimefanyia hapa na wakafanyia Afrika, ndo tukawa kama tumeunganisha kwenye editing, wakaunganisha afu ikakuwa kwa video moja.
Wow.
Yeah.
Yaani nilivyoangalia ile video nilizani tu mlifanya sehemu moja.
Yeah, ndo tulipenda hivyo ikuwe hivyo.
Baada nikaangalia atmosphere ya video nikaona ziko location vile tofauti.
Yeah, wale walikuwa Afrika, Tanzania na mimi nilikuwa hapa Australia.
Video ilikuwa nzuri sana.
Asante.
Nilipenda. Na majuzi tu umetoa music video. Vipi unaweza ukatuambia kuhusiana na music video ambayo umetoa recently?
Yeah, kila music video yani ni kazi kufanya sana sana kama hauna bado manager ambaye anakusimamia pale kwenye location. Ni changamoto, lakini nashukuru Mungu tulifanya tukapambana. Nashukuru sana Monga, director wangu. Yani amenivumilia, amenidirect hivi na hivi, tumefanya video, ngoma imetoka video kali, video nzuri. Yeah, sio haikuwa rahisi ila nashukuru Mungu tu kila kitu kilienda sawa.
All right, that's good. Kuna moja kati ya shabiki sana wa Tanganyika TV aliniambia kama nikuulize hii question. Alisema kama Monga ni kaka yako mwenye anashoot video zako.
Yeah.
Sasa inakuwa kwaje unatumika na kaka yako videos kwenye ile mazingira ambayo waga munafanya music videos location na vitu vingine?
Nashukuru Mungu kwanza kwa sababu Mwanga ni mtu ambaye anaelewa kazi yake.
Okay.
Na ni kitu ambacho kwa sababu ukisomea kitu unakuwa na ujuzi sana, unakuwa professional.
Yeah.
Na mimi pia kazi yangu naelewa, ni professional. So tukiwa tunafika location ile masuala sijui kaka dada tunaiacha kwanza nyumbani. Tunafanya kazi kama kazi, tunafuata script kama vile tumeandika. Yaani niseme ni easy kwa sababu tena ni mtu ambaye namjua. So ni easy sana kufanya naye kazi kuliko ikuwe vigumu kwa upande wangu mimi, inanipa urahisi sana.
Wow.
Yeah.
Wow, vizuri sana.
Inanipa urahisi sana.
Alright.
Yeah.
Vipi unaweza ukatuimbia kidogo kwa wimbo ambao umeutoa majuzi majuzi?
Yeah. Nilijiona nazali kumpata wamana, akanitia dosari, akaja changanya. Niliona afadhali nipate lawama, akachanganya kachumbali na pilau sikuiona. Nilijiona nazari kumpata wamana, akanitia dosari, akaja changanya. Niliona afadhali nipate lawama, akachanganya kachumbali na pilau sikuiona. Wakikulacho kingoni mwako sawa, nimekubali sio mwenzako, umeshaota mbawa. Siri za mapenzi hazina dhamana. Nimekubali niathirike na tena nimeathirika, sina dawa. Oh, kuwa yaone nilidhani magorofa, sitaki tena, nimeshakuwa goroka. Sina thamani tena, eti moyoni umenitoka. Ah, ah. Nimekubali toto.
Asante sana, na sauti nzuri sana ya kuimba.
Asante.
Unaona kuna nyimbo ambazo kuna baadhi ya nyimbo unaweza ukaimba afu zinakuwa related kwa maisha yako ama kwa maisha yako ya mapenzi na all that. Sijui wimbo umeimba kwa sababu yako ama kuna mtu ambaye ulimwimbia wimbo, ilikuwaje? Kwa sababu wimbo uko emotion sana.
Nimeimba tu kijumla sababu ni mambo ambayo yapo. Sana sana ukikuwa mwimbaji, yani unaweza kuwa na nyimbo nyingi hata nyimbo 100 ila sio zote ziko related na wewe.
Yeah.
Ila ni vitu ambavyo unaona, tunakuwa, tunaona mapenzi. So ni vitu ambavyo tunaona, sio sijajiimbia mwenyewe hapana.
Okay. Okay, vipi una mpenzi?
Mpenzi hamna bwana, mimi nipo single.
Upo single. Ama unashinda kuongea kwa sababu tuko live kwa Tanganyika TV.
Hamna, si ataona kama ningekuwa naye ataona.
Sawa, ndugu watazamaji wa Tanganyika TV, anaitwa Vay Money na anaishi Australia, ni mwimbaji mzuri tu kama mnavyosikia. Vipi watu wanaweza wakakupata aje kwenye social media zako? Labda kuna watu wanaweza wakakusupport, wakaenda YouTube wakaangalia nyimbo zako, wanaweza wakakupata aje kwenye social network zako?
Kuendelea kunisupport na kunifuatilia, unaweza kunipata kwenye Instagram. Ukiandika tu Vay Money utaona jina langu.
Okay.
Kwenye Facebook Vay Money utanipata, kwenye YouTube Vay Money utanipata.
Alright. Nashukuru sana watazamaji wa Tanganyika TV wanaoendelea kutufuatilia pembe zote za dunia, na mlikuwa na mimi Mile Denis Mulonda maarufu kama MDM UVP. Hadi wakati mwingine tutakutana tena. Ciao. Bye bye.
Tunachezewa.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.